Kwa mambo ya BBI na kisiasa, huu ni msimu wa Krismasi. Mimi naomba Mheshimiwa Uhuru amesema BBI iendelee, watu wa BBI waendelee, lakini unapoangalia wale ambao walitupatia ripoti ya BBI ni wale ambao watatupatia the next version ya BBI. Lakini watu wa Kenya ni wengi, wengi hawajakuwa represented. Mimi naomba President aangalie hiyo BBI group kidogo, aipanue ili makanisa ikuje ndani, youth wakuje ndani, watu wa representative tabaka mbalimbali wakuje ndani, ili hiyo group ikue kubwa. Sisi tunaunga mkono amri ya rais ya kufuata mwelekeo wa handshake, na tunapomsupport, let him also embrace the issue ya watu wengi kuwa ndani ya hiyo maneno ya BBI, so that we don't have a product yenye itatusumbua.
Hivyo mlinzi wetu hayuko, lakini amenipatia shilingi 1,500.
Ulindi sasa la nanganga na kalimu singira tawe. Mlindi 300. Ikaputi. Mwambie pesa zake zimefika. Kuna kiongozi wa vijana. Pigieni makofi tena. Ni kama amepepa pesa mingi. Bandu vechetereri. Wareba mwenza ndeni bandu. Oh, thank you so much. Chitereri. Alafu pesa ya card umeleta shilingi this. Nomolo maluswahili bandu bichitereri uyaboli mbole musinjire na mwitsi banyera. Ya. Bandu bichitereri. Bandu baliena.
Wamama, ninawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Maana mlituletea vijana tukao nao wiki iliyopita.
Sisi kama watu wa Vihiga pia sisi ni Wakenya. Na wakati mambo yanafanyika huko juu, lazima na sisi tuwe tunajua. Mlisikia ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta walishikana na Raila, walisema wanatengeneza ripoti ambayo inaweza ikatuleta sisi pamoja. Na hiyo ripoti imetoka, inahusika jinsi ambavyo inatakiwa katiba yetu iwe. Na sisi, mtu kama mimi, vile nimesoma soma, kwa sasa na support, ingawaje kuna mambo fulani ambayo nataka warekebishe. Mambo kama Prime Minister awe na nguvu. Hiyo mimi nitakubali. Kwa hivyo kwa kusupport na support, but with amendments, because this is a draft. Ni draft tu imesema wataleta tena muiangalie, alafu tuweke those changes.
Aja, sijamtaja, sijataja President. Mkutano yao hapa, si ngoja tumalize hii mkutano tutaenda tushibala. Kuna pesa?